Jina langu naitwa Dr. Tobias, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Leo nimekuandalia mambo ambayo yatakushangaza. Nitakuwa nikufundisha faida 5 za kiafya za kulala bila kuvaa nguo, kwa maana ya kulala uchi. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kumekuwa na tabia ya watu kulala katika mazingira ya tofauti tofauti. Wengine wanapenda kulala wakiwa wamevaa nguo na wengine wanapenda kulala bila nguo, kwa maana ya kulala uchi. Ingawa kila mmoja ukimuuliza anazo sababu zake ambazo zinazompelekea yeye kuwa au kulala kwenye mazingira kama hayo. Jina langu naitwa Dr. Tobias Likombe, uweze kufuata na mimi ili kwamba uweze kujifunza kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Nimesema kwamba leo nitakuwa nazungumzia faida 5 za kiafya za kulala bila kuvaa nguo, kwa maana ya uchi. Mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba jambo la kwanza kabisa, uchunguzi wetu umeonyesha wazi ya kwamba hatua ya kwanza au faida ya kwanza ni kwamba utapata usingizi mzuri na mororo. Utapata usingizi mzuri na mororo. Lakini pia mara nyingi tunapenda kusema kwamba uchunguzi umeonyesha kwamba kuvaa manguo mengi na kujifunika mablanketi kunaweza kusababisha mwili wako kuwa na joto jingi sana, hivyo ukachelewa kupata usingizi. Kwa mwili, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba unahitaji mazingira ambayo yako cool ili upate kulala vizuri. Na jambo la pili ni kwamba faida nyingine ya pili ni kwamba unaupa mwili wako nafasi ya kupumua. Unaupa mwili wako nafasi ya kuweza kupumua. Msikilizaji, ni kwamba kwa sababu muda wote wa mchana tunakuwa tumevaa nguo na inapofika muda wa usiku ni vyema tukawacha mwili uweze kupumua, uache mwili uweze kupumua, hasa kwa wanawake kuvaa nguo za ndani muda wa kulala. Jambo hili mara nyingi tunasema kwamba linaweza kusababisha vibakteria na fangasi kuwa trapped kwenye mwili wao. Sasa watu wanaolala uchi wapo katika hatari ndogo ya kupata fangasi sehemu zao za siri kuliko wale wanaolala wakiwa wamevaa nguo. Kwa hiyo unapokuwa umelala au umevaa nguo hasa za kubana, basi unakuwa kwenye changamoto au kwenye hatari ya kuweza kupata baadhi ya vibakteria au fangasi ambao wanaweza kuharibu sehemu zako za siri. Lakini pia jambo la tatu au faida ya tatu ni kwamba kulala uchi pembeni ya mpenzi wako kunapunguza stress, inapunguza msongo wa mawazo. Najua unaweza kujiuliza kwamba inapunguza vipi msongo wa mawazo. Naomba niweze kufanua vizuri ili kwamba uweze kunielewa. Ni kuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii, unaweza kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, bila kusahau maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Sasa jinsi ya kupunguza msongo wa mawazo au inapunguzaje msongo wa mawazo ni kwamba kwa wale wanandoa, kulala uchi ni kwamba kunasababisha miili yenu igusane ngozi kwa ngozi. Sasa kitu hiki au kitu ambacho kinafanya miili yenu isiwe na msongo wa mawazo, lakini pia hupunguza presha ya damu na kufanya muwe relaxed, bila ya kusahau kulala uchi pembeni ya mtu unayempenda kuna kufanya uwe mwenye furaha zaidi, hivyo kuwa na afya iliyo njema, kuwa na afya iliyo bora. Lakini jambo la nne ni kwamba utajisikia una ukaribu sana na mwenza wako. Hiyo ni pointi ya nne. Utajisikia ya kwamba una ukaribu sana na mwenza wako. Utafiti uliofanyika huko Marekani unaonyesha kuwa wanandoa wanaolala uchi huwa wanajisikia wapo karibu sana na wenza wao kwa takriban asilimia 57 ya wanandoa wanaolala uchi wameripoti kuridhika na ndoa zao, huku asilimia 48 tu ya wanaolala na pajama wameripoti kuridhishwa na ndoa zao. Kwa hiyo kulala uchi kuna kufanya ujisikie upo karibu na mwenza wako, na pia bonde zake pia zinakuwa, au yale mabonde yake au ule mwili unakuwa unakufanya ujisikie vizuri. Lakini jambo la tano ni kwamba kulala uchi kunasaidia katika kupunguza unene.
Kunapunguza unene. Wewe ambaye unanenepeana bila mpangilio, basi ni vizuri ukajizoeza kulala uchi ili kwamba uweze kupunguza unene wako kwa maana ya uzito. Sasa usingizi mbovu mara nyingi husababisha homoni za stresi kuongezeka mwilini, na kuongezeka kwa homoni za stresi katika mwili kunasababisha mtu uwe unakula vyakula vya hovyo hovyo, hasa vile ambavyo kiutani tunasema ni junk food, ambavyo husababisha watu kuongezeka kilo na unene. Sasa hapa, kabla sijamaliza, niweze kutoa tahadhari kama sehemu ya mwisho. Sasa ni vizuri kabla hujaanza kulala uchi uhakikishe kwamba mazingira uliopo ni salama na yanakuruhusu wewe kufanya hivyo. Kwa mfano wale ambao wanaishi na roommates au ambao wapo hostel, si vyema kulala uchi. Hakikisha upo mazingira salama ndio uweze kujiachilia. Mpenzi mtazamaji wangu, leo nilikuwa nakuzungumzia faida 5 za kiafya zinazopatikana hasa pale unapokuwa umelala bila kuvaa nguo kwa maana ya uchi. Jina langu naitwa Dr. Tobias, nikuombe uweze kusubscribe, lakini pia maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Nikushukuru kwa sababu umechukua maamuzi ya kufungua chaneli hii. Asante na karibu tena, tunaamini umeenjoy.